Okay, hizi ni habari tu kemkem nakuletea kutoka hapa Kakamega, na mimi kama Anointed Brother nimekuja na habari maalum ili nipate kuletea kutoka hapa Kakamega. Okay, niko hapa na kijana mmoja tu, ni kijana ambaye ni kijana mtanashati, na unapotazama ni kijana ambaye mke wake amemtoroka hapa Kakamega, mke wake amemkimbia, anahangaika hapa Kakamega, anateseka hapa Kakamega hadi ameamua suruali za mwanamke wa ndani, suruali za ndani za mwanamke wake amevaa kwenye kichwa chake, na suruali za ndani za mke wake ameamua kuzipachika juu ya kichwa chake. Okay, unapotazama kamera hii, huyu ni kijana ambaye mwanamke wake amemwacha na watoto watatu, anateseka hapa Kakamega, na amechukua suruali za ndani za mke wake ameamua kuvaa kwenye kichwa chake. Jitoke kamera. Sasa anakiri wazi na anasema kwamba anataka mke wake arudi haraka, anataka mke wake arudi, ndio sababu ameamua kuvaa mavazi ya mke wake juu ya kichwa chake. Amulike huyu jamaa. Okay, hizi ni habari kemkem kutoka hapa Kakamega na ni habari maalum kutoka mtaa huu wa Dandora ya Kakamega. Okay, kwa majina ndugu unaitwa nani?
Mimi naitwa Kapungala, majina yangu ni Godfrey Okulo.
Godfrey Okulo.
Okulo.
Okay, tunaona umevaa suruali ya mke wako juu ya kichwa chako.
Mke wangu ametoroka kwa sababu ya uchumi, sababu mimi ni manamba na umanamba wangu naenda huko ndio nitafutie yeye ndio akule.
Inamaanisha nini? Okay. Okay. Okay.
Na kukula kwake amepata, nimepata, ametoroka, hayupo kwa nyumba na amebeba vitu vyote.
Okay.
Mimi niko na suruali yenye nimevaa kwenye kichwa hii,
Amebeba kila kitu kwa nyumba.
amebeba kila chochote na watoto ametoroka nayo.
Kila kitu. Okay, ndugu mtazamaji, unapotazama kamera hii, ndugu mtazamaji, huyu ni kijana ambaye mke wake ametoroka sababu ya njaa. Na nakiri wazi anasema kwamba mke wake amebeba kila kitu kwa nyumba na amemwachia suruali ya ndani. Ukweli ama uongo?
Ni ukweli.
Sasa maamuzi yako ni yapi kutoka hapa Kakamega?
Mimi siwezi. Ruto, tafadhali, tafadhali, yani Ruto, kama unatusikia tu, tafadhali, tafadhali, tafadhali Ruto, tunakuomba mheshimiwa, tafadhali, tafadhali Ruto, haki, haki Kenya watu tunaumia, haki vipi mpaka ameenda njaa, sababu sina kazi, magari wamefunga, mafuta wamepandisha, ndio hiyo.
Okay. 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 Kwa hivyo mke wako ametoka sababu ya njaa. Okay, unaweza ukaniita tu Anointed Brother au kipenda niite mfalme mwenye mapenzi kamili kutoka hapa Kakamega. Kwako studioni.